Kukaribisha mpenzi mtazamaji wa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Ni wakati mwingine tena tunakutana katika makala yetu pendwa inayokukutanisha wewe na Watanzania wenzako wanaoishi katika changamoto mbalimbali. Hivyo kwa leo, kabla sijakwambia nimekuandalia nini, hebu tupate tangazo kutoka kwa mdhamini wetu ambaye ni Chai Leo.
Chai Leo ni bidhaa ya Kitanzania kwa Watanzania. Inapatikana katika maduka yote ya jumla na rejareja. Anza siku yako na Chai Leo. Chai Leo ni chai iliyotengenezwa katika kiwango cha juu cha ubora, ladha murwa.
Ndiyo.
Chai Leo, majani kidogo, chai nyingi.
Asante sana Chai Leo kwa kuendelea kutupa nguvu zaidi katika makala yetu hii. Leo Nitetee tumekutana na binti Eliza. Eliza ni binti mwenye umri wa miaka 13 tu, lakini binti huyo aliozeshwa akiwa na umri huo wa miaka 13. Tena mbaya zaidi, ameozeshwa kwa mwanaume mwenye miaka zaidi ya 34. Nitetee ilipata taarifa za Eliza na tulifika katika kituo cha polisi Pasiansi aliposhikiliwa mume wa Eliza. Nitetee ilifika na kuzungumza na Eliza japo kwa shida, kwani bado anaonekana ni mtoto mdogo na asiyejua chochote.
Walikuja wakaniita, wakaniuliza hivi, unaolewa au huolewi? Nikasema naolewa. Wakatoa mali hapo hapo.
Shilingi ngapi?
Walitoa 500,000.
Baada ya kutoa 500,000 ikawaje?
Walitoa tu wakaniambia hivi, nyingine ataleta baadaye.
Shilingi ngapi?
150,000.
Haya, baba alipopewa ile 500,000 wewe alikupa shilingi ngapi?
Alisema subiria, akileta nitakupa.
Kwa hiyo alipotoa ile 500,000 alikuwa baba yuko na nani?
Walikuwa na mama. Walikuwepo wote na mama.
Na kulikuwa na majirani na mwenyekiti? Hebu nihadithie kulikuwa na nani na nani na nani? Hebu nihadithie wote. Walikuwepo nani na nani?
Alikuwepo mwenyekiti na majirani.
Majirani wangapi?
Walikuwepo wazee watano. Wabibi watatu. Na majirani kama watano.
Baba alinunua pombe? Ikawaje? Hebu endelea kunihadithia.
Kwa hivyo hivyo.
Hadithi Eliza. Wewe ukaja huku Mwanza na mume wako. Baada ya kutoa mahari mlienda wapi? Mlitoka pale nyumbani mkaenda wapi?
Naenda kwa mama yake. Nilikaa wiki moja nyumbani.
Nyumbani wapi?
Nyumbani kwetu.
Baada ya kutolewa mahari?
Walikuwa wametoa. Akarudi nyumbani kwao. Nilipokuja tukaenda sasa nyumbani kwao. Nilipofika nyumbani kwao akanipokea akapiga vigelegele, wakanikaribisha ndani, wakaleta chakula, tukala. Asubuhi tukaja huku.
Mlipokuja huku Mwanza mkafikia wapi?
Tukafikia kwa mama mdogo.
Mkakaa huko siku ngapi?
Tukukaa.
Mlienda tu na kuondoka? Mlivyoondoka mkaenda wapi?
Tukaja huku.
Wapi?
Huku Pasiansi.
Okay. Sasa Eliza, wewe ndio umeshachukuliwa, umeletwa huku Mwanza. Wewe unataka kusoma au unataka kuolewa?
Nataka kuolewa.
Unataka kuolewa? Mtanzania, mtazamaji wetu, umesikia binti Eliza japo ni kwa shida. Baada ya kuzungumza na Eliza, Nitetee ilizungumza na Mariam Samson ambaye ni mama mdogo wa mume aliyemuoa mtoto Eliza.
Mimi naitwa Mariam Samson, Nimeolewa na mume na watoto. Huyo kijana ni mtoto wa dada yangu, yaani mama yake ni mkubwa alafu mimi ni mdogo. Aliondoka hapa Mwanza akasema anaenda nyumbani kuoa. Alipofika kule alifanya process za kuoa, akawa amempata huyo binti. Katika kwenda kuoa alikuwa anaenda yeye na rafiki yake. Yaani katika kuongea naye mara ya mwisho mimi na yeye, anasema kuna rafiki yake ambaye anamsaidia yani kutafuta, yani kumuongoza mahala ambapo kuna mabinti. Sasa mimi sikumuuliza ni wa wapi yani. Akasema nimempata binti yuko Bunda. Akasema unapita Bunda kidogo kwa mbele, yani unapita Bunda kidogo kwa mbele. Akapangiwa mahali ambayo alitoa, alisema ametoa 650,000 na zawadi ndogo ndogo, blanketi, vitenge ndio aliyopeleka. Lakini mimi sijawahi kufika kule, na mara ya kwanza namuona huyo binti anafika baada ya kuwa amemaliza harusi yake na nini, alinipigia simu kwamba leo napeleka mahali mama. Nikasema haya. Amemaliza kutoa mahali, akasema leo nimepewa mke, niko nyumbani kwa mama yake mzazi sasa. Akasema sawa, lakini wiki ijayo nitakuja. Akasema sawa. Siku hiyo wamekuja, walikuja siku juma ngapi nimesahau siku waliofika Mwanza. Akaja na huyo mbinti. Sasa nilivyomtazama yule binti nikasema, hivi ni mdogo, ni mfupa wake? Maana kuna mwingine ni mdogo, unamuona ni mtu mzima lakini ni kamfupa ni kadogo. Sasa mimi nilishindwa kujua. Kitu nilichomuuliza, mwanangu na miaka mingapi? Akaniambia nimezaliwa 2000. Tukaishia hapa. Sasa yeye walinikuta kazini, wakapanda nyumbani, wakakaa, baadaye wakarudi ambako mume wake anakaa hapo kazini anakofanyia ulinzi wake. Sasa alikuwa anakuja nyumbani anasalimia, anarudi. Anakuja nyumbani anasalimia, anarudi. Ana wiki moja sasa hapo nyumbani. Tangu afike yani hapo Mwanza na wiki moja.
Ukiwa kama mama hukuliona hili mapema?
Nilimwambia yule kijana amrudishe nyumbani kwanza. Aidha kwa wazazi wake au kwao kwanza. Sababu hapa ni mdogo na maana anaonekana ni mtoto mdogo ambaye bado anahitaji mafundisho mengi kiasi kwamba yeye hata akikaa naye hataweza. Hataweza.
Na leo imekuwaje sasa?
Leo asubuhi mimi nimepigiwa simu, nilikuwa nipo nyumbani, yani hata kazini nilikuwa sijaenda. Nikapigiwa simu nikaambiwa yuko kituoni, na sikujua tatizo na nini tatizo, nimekuja kulijua hapa kituoni kwamba ameoa mtoto ambaye umri wake ni mdogo. Yeye katika kumuuliza alisema kwamba yule mtoto sio mwanafunzi na ana umri wa miaka 18 kama alivyoambiwa kwao, alivyo mzazi wake alivyomwambia baba yake. Kwa hiyo alivyosema hivi vigezo niliona yuko sawa, maana na miaka 18 na sio mwanafunzi, na maana yuko nyumbani. Kwa kitu kilichompa yeye nguvu kumuoa huyo binti. Huyo mawazo yangu ni kwa kurahisisha labda ni kwenda kwao na binti, kwa sababu hata mimi kwao na binti sipafahamu. Kijana ndiye alikuwa anaenda yeye kutafuta. Labda yani kwa urahisi tu kwamba waende kwao na binti, wamchukue binti kwa sababu yeye anapafahamu kwao, waende mpaka kwao ili waonane na mzazi wake. Ndiye anajua ukweli zaidi kama mtoto wake ana miaka mingapi, alikuwa amefikia umri wa kuolewa, kwa nini hajaenda shule, maamuzi haya anayajua yeye.
Na binti amesema hataki kusoma, anataka kuishi na mume wake. Hebu niambie, wewe kama mama unashauri nini?
Mimi sina maamuzi juu yake yeye, sina maamuzi. Siwezi kumwamulia kwa sababu sio mimi nayeendea swala hili. Tendo la ndoa analiendea binti na kijana. Maamuzi ni ya kwao wao. Mimi siwezi kuamua kitu. Siwezi kuamulia jambo lolote. Zaidi ya yote labda waonane na baba yake.
Mtazamaji, umemsikia mama huyo. Hebu tupate mapumziko mafupi, nikirudi nitakuwa nimempata mume wa binti Eliza.
Chai Leo ni bidhaa ya Kitanzania kwa Watanzania. Inapatikana katika maduka yote ya jumla na rejareja. Anza siku yako na Chai Leo. Chai Leo ni chai iliyotengenezwa katika kiwango cha juu cha ubora, ladha murwa.
Chai Leo, majani kidogo, chai nyingi.
Asante mtazamaji, nimerejea hapa na kutana na mume wa binti Eliza na Nitetee inapata nafasi ya kuzungumza naye.
Mimi kazi yangu nafanya kazi ya nalinda soko hapa Pasiansi. Sasa nilikuwa nahitaji mchumba. Nikawa napiga simu nyumbani kule nitafutie mchumba. Basi wakawa natafuta hivyo hivyo. Siku ya siku akawa amepatikana. Wananiambia tayari. Basi nikamwambia pangeni mali ni shilingi ngapi, mimi nitakuja. Wakapanga mali. Wakapanga 500,000. Basi wakanipigia simu tayari nifanyeje? Njoo uchukue mke wako. Mimi kufika kuja kumuona huyu mtoto nikaona ni mtoto mdogo, nikauliza cha kwanza kuuliza, nikauliza bwana mtoto ni mdogo? Akasema hapana, huyu mtoto ni mkubwa. Ana miaka 18. Ah, sawa. Hivyo niambia na mimi nikaridhika. Basi nimekaa kama siku mbili hivi. Wanipigia simu kazini, niwahi kuja kazini huko. Ikabidi nimchukue nikaja. Nifika kazini hapo nimekaa kama siku tatu hivi. Nikabidi nimpeleke kwa mdogo. Ila akaenda amuone siku ngapi ngapi, nilikuwa na mpango wa kumrudisha tena arudi kwao akae kwanza. Sasa baada ya kufika huku sasa leo nilikuwa naenda kwa mdogo pale nimpeleke kusudi aende amuone. Kati ya kesho kesho kutwa angerudi kwao. Kabla sijafika kwa mdogo ndio akanikamata sasa.
Na ni nani ambaye alikuwa anakutafuta na kusaidia kutafuta mchumba huko nyumbani?
Kuna jamaa mmoja huko nyumbani huko ndio kwanza aje kutafuta.
Na ulipoona kwamba msichana ni mdogo, wewe haukuogopa kuja kuishi naye?
Mimi walioniambia na miaka 18 mimi sikuogopa.
Unatoa ushauri gani kwa vijana wenzako juu ya swala hili?
Ninatoa tahadhari sana kwa mtu anayenisikia kwa sasa, yaani sio picha nzuri, na kwanza haitakiwi kuwa binti mdogo bado anasoma. Haitakiwi. Unaweza
Kuna majirani ambao walikuwa wanakuzongazonga juu ya huyu binti?
hapo nipo panga hapo. Hapana.
Mtazamaji, umemsikia kijana aliyemuoa binti Eliza japo kwa kifupi juu ya kilichomsibu. Baada ya kuzungumza na binti Eliza, mama mdogo na mume wa Eliza, pia tuliweza kuzungumza na Bwana Johannes Emmanuel. Huyu ninaweza nikamuita mzee wa heka heka toka Foundation Karibu Tanzania.
Tukio hili limetokea kwenye mtaa wangu wa Pasiansi Mashariki A. Nimelisikia ni siku ya tatu sasa, lakini nikaa natafuta ukweli wake ni upi. Niliambiwa mimi pale ni mjumbe wa kamati, ni mwenyekiti wa kamati ya MVCC ya mtaa. Kwa hiyo katibu wangu hakuwepo, nikaambiwa mimi, nikafuatilia na wajumbe wakawa wananiletea, wananipigia simu. Lakini pia majirani wamekuja pale nyumbani wakidai kwamba kuna nyumba fulani, kuna mtu mwenye umri anakisiwa kuwa kati ya 30 35 ameoa mtoto wa miaka 13. Nilitaka nithibitishe kwa sababu ni jambo ambalo si zuri kukurupuka. Nikathibitisha ilipofikia jana nikathibitisha na nikaa nimetoa taarifa kwa afisa ustawi wa jamii wa kata yetu ambaye yuko likizo ya uzazi. Basi kwa sababu yuko likizo, ikabidi nishirikishe Nitetee Foundation, nishirikishe OCS wa kituo cha polisi Pasiansi. Basi ilipofika saa 4 asubuhi, kumbe wale waliotoa taarifa walitoa taarifa tena vingine upande wa pili, maneno yakaanza kuvuma mtaani. Huyo mtu alijawa hofu, akaamua kukimbia na yule binti. Kimsingi tumewakamatia kwenye ardhi ya kata ya Kitangiri, kutoka kata ya Pasiansi kuvuka kata ya Kawekamo. Kwa hiyo tumewakamatia kule, na kwa sababu tukio limetokea kata ya Pasiansi, ikabidi turudi tena kata ya Pasiansi ambapo ndipo kuna ABC za tukio hili.
Huu mtaa wenu kuna nini hapo ndani yake?
Huu mtaa labda niseme kimsingi tunaufanya kuwa sempo ya mitaa mingine. Kwa hiyo wanachokiona Watanzania kwenye mtaa wa Pasiansi Mashariki A, sio kwamba mtaa wetu umejaa watu wabaya. Inakuwa ni sempo inayoweza kutuonyesha kwamba mitaa yetu, jamii yetu ikoje. Kwa hiyo kama ule mtaa umepata matukio mazito kama hayo unavyosema, ina maana mitaa mingine pako hivyo, ila utayari wa watu kusema, kuweza kuyakemea, kuweza kuyasimamia, kuweza kusimamia haki ya mtoto, kuweza kusimamia haki ya mama, haki ya binadamu kwa ujumla, watu hawana uthubutu. Ni kwamba huyu mtoto kijamii Haikubaliki kwa umri alionao kisheria, japo wanasema na miaka 16, sheria inasema ile ya ndoa wanasema kwamba aweza kuolewa kwa consent ya wazazi, yani kuwepo na ukubali wa wazazi ukithibitishwa na mahakama. Sasa wazazi kama wamekubaliana, mahakama haikushiriki, bado kuna kosa, naona upungufu wa kisheria. Lakini umri wanaousema siuoni kwa macho. Mimi ni mzazi, nina binti ambaye ana umri wanaoutaja miaka 16, lakini halingani kama yule. Yule namuona kama miaka 13. Na kwenye habari ya kukubali kurudi shule, yule ni mdogo, na kwa hali hii ya taharuki ametaharuki, anahitaji counseling kidogo, apate afisa ustawi, amshauri, amuonyeshe kwa nini anapaswa kuwa na sababu ya kurudi shule.
Baada ya kuzungumza na Bwana Johannes, Nitetee ilifunga safari kuelekea mtaa alikokuwa akiishi binti Eliza na mume wake. Huko tulipata mrejesho toka kwa majirani ambao walikuwa wakiishi karibu na kijana huyu ambaye alioa binti. Lakini binti na yeye tumemuuliza ilikuwaje, akasema yeye alikuwa nyumbani, akaitwa, akaambiwa huyu hapa ni mchumba, akaulizwa umempenda, akasema nimempenda. Wazazi wake wakapokea mahari, wakaita wanakijiji, mwenyekiti, wajumbe, wakala chakula, wakanywa pombe. Binti akaambiwa mume, kwa hiyo akaondoka na mume. Namuuliza umesoma? Na ananiambia nimesoma mpaka darasa la 4. Namuuliza unapenda kuendelea na shule? Anasema sitaki. Unataka nini? Kuishi na mume wangu.
Sawa. Lakini mimi walipokuja pale, mimi nikauliza, wewe huyu ni nani? Akasema mimi huyu dada yangu. Dada yako eh. Dada yako kweli eh. Lakini baada ya siku akasema sio dada yake, ni mke wake. Basi nilishangaa kwa kweli. Sisi tunahitaji wasome kama watoto hao. Ndio tukaanza mambo ya kufuatilia fuatilia, lakini kwa kweli lituuze hata sisi.
Na wewe ni nani hapa? Ni jirani?
Mimi ni jirani nyumbani.
Ah, okay. Wewe kama mzazi ambaye umeona hili, sijui unaiambia nini jamii, kwa sababu ni kitu ambacho kinaudhi jamii nzima, na tumekuwa tukiona rais wetu anavyopinga na kutoa kauli ambazo za kutuogopesha tusifanye vile, lakini bado inaendelea. Sijui unalicho.
Kwa jamii linatuchukiza kwa sababu huyo mtoto anahitaji awe kama makamu wa rais au waziri, lakini inapunguza sasa uwezo. Tunahitaji wasome watoto.
Inabidi mwanze na kuanzia wazazi wake na muoaji na huyo binti ili aweze kusaidiwa.
Sasa binti amesema anataka yeye kuolewa.
Hapana, sheria kwa sababu hairuhusu, haiwezi kulazimisha yeye. Tuende kisheria na haki ya mtoto.
Dada wewe una mtoto? Wewe ni mzazi. Hata mimi nina mtoto na mwanangu anaitwa Eliza kama yule binti. Sijui wewe hili unalizungumziaje?
Yaani hili linatuchukiza sisi wazazi. Huwezi ukaoza mtoto mdogo tena kwa baba mzima, hiyo haipendezi. Mtoto yule anatakiwa aendelee kusoma, baadaye anaweza kawa rais wetu.
Yaani mimi kwa kweli mwanangu, endepo kama kweli mzazi alichangia, inabidi tuanzie kwa mzazi. Ni kwa nini amuozeshe yule mtoto akiwa mdogo? Pili alikosa nini? Ha? Mpaka kutoa mtoto shuleni anaolewa.
Na wewe umewahi kumwona huyu binti?
Sijawahi kumuona kwa kweli.
Alikuwa anamfungia ndani?
Mimi naishi mbali pasaji juu kule kituoni.
Ah, Mjeda, mambo uko safi.
Safi kabisa. Naam, safi kabisa. Mi niko sawa kabisa.
Wewe umeoa wa miaka mingapi?
Mimi sijaoa bado, niko yupo nyumbani.
Ila unako nyumbani umekaweka. Unaogopa kumsema?
Ana miaka kama 25 hivi.
Umejitahidi tahidi.
Tuna watoto wakubwa tu wawili.
Hebu nikuulize, wewe unamfahamu yule aliyeoa?
Namfahamu fika kabisa. Lakini kwa maoni yangu, kufuatana na mzazi aliona umuri ule kwa yule mtoto, akabidi kupokea zile mali. Nafikiri waliliziana pamoja na yule, wakabidi kuzipokea, wakaita mwenyekiti na wanakijiji, wakatumia zile pesa. Lakini kwa huyu mwanaume ana makosa. Hata mimi nikija hapo nyumbani kumtaka yule mchumba, wazazi wanakubaliana kupokea zile pesa, Basi atakuwa ni wa kwangu. Wenye makosa ni wazazi wale, sio yeye mwanaume.
Kwa hiyo kaka alivyokuja na mchumba hapa aliwaambia shemeji yenu huyu.
Kisha sisi alituambia ni dada yake. Mbeleni kukaa naye ukaribu, akasema ni mama watoto wa ndani ya nyumba.
Kwa hiyo mkaanza kumuita shemeji.
Mimi mara nyingi na ofisi yangu ni hii hapa. Mara nyingi anachota maji hapo, shemeji.
Shikamoo shemeji.
Shikamoo shemeji. Tunaitika, tunasema kweli unachagua ni chombo cha kukupikia.
Tangia amekuja alishawahi kupika ukala?
Bado nilikuwa natarajia ndio nikaribishwe.
Ulikuwa hujakaribishwa.
Bado.
Wewe una mtoto? Wewe unaye mtoto?
Mi mtoto yupo ana miaka 15.
15. Na yule aliyeolewa na miaka 13. Wa kwako ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Angekuwa wa kike ukasikia ameolewa.
Kufuatana kama tukikubaliana na mzazi wa kike, tusimsumbue kijana wetu, kampata mwenzie, basi kwa nini wasitunzane?
Yaani wewe uko hapa Mwanza, hela umetuma zimeenda kule kwa mzazi wa mtoto.
Ndio
Umeanza kutuma mahari. Si unajua bwana hela za kukoteza okoteza, unatuma laki, 200,000, 50,000 mpaka ikakamilika 600,000.
taratibu.
Alafu unapokwenda kukabidhiwa mke, unamkuta na miaka 13.
Ndio
Ungefanyaje?
hapo sasa wazazi ningebidi kuchagua kama pana familia ipo ingineo, nabidi sasa nichague pale. Nichague.
Hakuna mwingine.
Basi watarudisha pesa zangu.
Wameshakula.
Sasa mimi nitafanyaje? Si zitaenda bure hizi serikalini na mchumba kanikubali.
Umeniambia unaitwa nani?
Mimi jina langu Maneno Mlisho Isonda.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi wa majiko, malishio ya kuku. Niko ofisi yangu hapa kwa mzee George.
Lakini pia tulizungumza na binamu ambaye huyu ni binamu yake na kijana aliyekuwa akiishi na mtoto huyu.
Nilipopiga simu kwa mamake mdogo akadai kwamba bwana, kweli huyu mtu ameoa na vielelezo vipo, barua za mahari zipo. Nikauliza ni kiasi gani wametoa, akadai wametoa 650,000. Haya, na mimi sikuwa na jambo la kusema, nikamwambia bwana, cha kufanya ndugu yetu ameshakamatwa, mlete hizo barua huku. Kwa hiyo mimi labda cha kusema nilikuwa ninaomba tu kesho tuongozane tukaende kumpaka kwa yule mzazi ili tuthibitishe kama ni kweli.
Ulipopiga simu mzazi amekwambia nini?
Mimi nilimpigia yule mzee simu nikidai mimi ni polisi. Kwanza nilimdanganya mimi ni polisi. Bwana, nimemkamata mkulima wako hapa pamoja na binti yako Eliza unamfahamu? Akasema namfahamu. Nani yako? Akasema ni binti yangu. Umemuoza? Akasita. Akasema naomba niongee na mkulima wangu. Nilichukua simu nikampa mkulima wake, akaanza kuongea. Wameongea, baadaye nikamwambia bwana mzee, unasemaje kwa hili? Hebu njoo tunakuhitaji. Mzee yule alikataa. Akasema labda nitume barua za nini za mahari. Kwa hiyo baadaye ni mimi nilirudi nikampigia yule mzee simu nikamwambia mzee, nilikuwa nakutania, mimi ni mwenyekiti wa mtaa, huyu kijana anaishi mtaani kwangu, kulingana hali ilivyo ngumu ya rais, niliona huyu mtoto yuko chini ya umri wa miaka 18 na anaishi na huyu bwana ni mkubwa. Kwa hiyo basi, kwa sababu umedai kwamba huyu mtoto umemuoza na mali umechukua, basi ni sahihi mimi nitaendelea kuishi nao ili mimi nikifanya hivyo yule mzee asipate wasiwasi ya kukimbia. Lakini yule mzee alikiri, amedai kwamba kweli yule mtoto amemfanyaje, amemuoza na mali amechukua, yule ni mkulima wake.
Baada ya kutoka katika mtaa huo, tulielekea katika kituo cha polisi na tulimchukua binti Eliza tayari kwa safari ya kuelekea kijijini kwa wazazi wake. Tulifika katika wilaya ya Lamadi ndani ya mkoa mpya wa Simiyu majira ya saa 1 usiku na tulitoa ripoti katika kituo cha polisi na tulielekea nyumbani kwa wazazi wa binti Eliza katika kijiji cha Kisesa hapo hapo Lamadi. Tulifika na tulikutana na mama mzazi wa binti Eliza na tulizungumza naye. Mama Eliza, kwa nini umemwozesha huyu mtoto mdogo hivyo?
Mayo. Mayo nsala.
Njaa.
Anasema nini?
Njaa.
Sala mayo.
Anadai kwamba njaa.
Njaa ndio imekusababisha ukamwozesha? Hao ni watoto wako wote? Eliza, hao ni wadogo zako wote? Njoo na wewe unisalimie. Njoo.
Njoo, njoo.
Mali.
Njoo. Zogo, zogo.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Mko wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na wengine wako wapi Eliza? Una watoto wangapi jumla?
10.
10.
Oh.
Una watoto 10. Na lengo kuu la Nitetee kufika hapa ni kutaka kupata mrejesho kama ni kweli binti Eliza aliozwa au alitoroshwa, na je kama alikuwa anaendelea na masomo au la, na kama kutakuwa na nakala zinazoonyesha kama kweli binti Eliza aliozeshwa kihalali, na kama aliozwa kihalali, basi je, ni kwa nini wazazi wake walimuozesha binti huyu akiwa kwenye umri mdogo kiasi hiki?
Aha, barua zile za kuandikishana mnazo?
Zile barua ziko wapi?
Natadebile lūlū,
Na mara anazo?
ūmo alīnayo ūnamhala.
Aha, anazo baba eti? Ah.
Ziko wapi? Hawezi kutupa sisi tukaondoka ili tujihakikishie kwamba kweli amelipiwa mahari,
Sisi tunachokitaka tunadhani huyu ni mwanafunzi, kama atakuwa ameolewa
Ndūhū yaani atasomaga, ndūhū atasomaga gete.
kwa sababu tulikuwa tunajua anasoma.
Asomi.
Hasomi. Kwa hiyo sasa tunataka zile karatasi ili tukampe mwenyekiti. Tumemtafuta baba tumemkosa.
Karatasi ndūhū lūlū, yaani natadebile gete.
Ziko wapi? Anasemaje?
Anasema karatasi hazijui ambapo zilipo, mzazi nani baba ndiye anaweza kuwa anajua, maana anajua Wasukuma na mwanamume ndiye anakuwa na mamlaka, sio mwanamke.
Yaani natadebile gete, yaani ūnene nīnga kūngūndī haha.
Ametoka shambani sasa hivi.
Wewe umetoka shambani?
Tumefika na ndiye anafika. Yaani tunafika hapo njiani na tunaona ndiye anaingia kwenye familia. Na anarusha mzigo hapo, tunauliza, anasema mzee aliondoka, alikuwa ameenda shambani.
Mtazamaji wetu, umemsikia mama mzazi wa binti Eliza amekwambia ni kweli walimwozesha binti yake kutokana na umasikini wa maisha magumu walionayo. Umejionea mwenyewe mama Eliza na watoto wake 11.
Naitwa Esther,
Esther, una miaka mingapi?
na miaka 30.
Una miaka 30? Una miaka 30, una watoto 10. Sio mkubwa, ni mdogo sana.
Unajua Wasukuma wanafanyaje?
Ngoja nikuulize mama Eliza, akitoka huyu ni nani anafuata?
Kwa hao watoto.
Ukitoka huyo
Anafuata yupi?
huyo
Huyu. Akitoka huyu anafuata yupi?
huyo
Huyu. Akitoka huyu anafuata yupi? Huyu. Akitoka huyu anafuata yupi? Huyu. Wacha. Akitoka huyu.
huyo
Huyu. Akitoka huyu.
hayo mapacha.
Mapacha hao.
Kwa hiyo Eliza sio watano, si ndio? Eliza na wakubwa zake wangapi?
Wewe ndio mkubwa wake na Eliza?
Wewe ni mkubwa wake Eliza? Wewe ni dadake? Wewe umeolewa? Eliza ni dadako? Ni mtoto wako wa kwanza huyo?
Hamna.
Wewe ni wa kwanza? Wewe ni wangapi?
Au ni wa ndugu? Ni wa ndugu.
Ni wa kwangu.
Wa pili? Wewe watatu. Watatu, alafu wanne yuko wapi? Wanne ni Eliza. Watano, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Mwana gashi.
Ana watoto?
Ana watoto 11. Kiukweli kutoka rohoni anakabiliwa na changamoto nyingi mno. Pamoja na mazungumzo yote, hatukufanikiwa kumuona baba mzazi wa Eliza, na sijui ni kwa nini mpaka saizi hajarudi nyumbani. Kwa mujibu wa masuala ya kisheria, mama alichukuliwa na polisi kwenda kituoni ili aweze kwenda kutoa maelezo zaidi, waweze kupata nakala za ndoa ambazo zitatumika kwa ushahidi. Mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa makala zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge, huu ni wito wangu kwa Watanzania, hasa vijana wanaokaribia kuoa, basi angalia binti sahihi wa kumuoa, hasa kiumri, maana unaweza kuoa binti mdogo ambaye hajafikia umri wa kuolewa na ukajikuta unajiingiza katika matatizo mengine, kwa sababu serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ipo macho mno katika kutetea haki za watoto haswa wa kike. Mabinti wa kuoa waliofikisha umri wa kuolewa wapo wengi sana, hivyo chukua muda wako uchague binti atakayekufaa na ufunge naye ndoa muweze kuishi kwa amani. Mtanzania mtazamaji, umeona familia inayomzunguka mama yake Eliza. Mama huyu amedai aliolewa akiwa na umri mdogo sana, lakini mama huyu ana miaka 30 peke yake. Mama huyu ana watoto 11. Mtazamaji, naomba ujiulize na uchukue hatua. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kukamilisha makala hii, ulikuwa nami mwandaji na msimulizi wako Flora Lauwo.
Chai Leo ni bidhaa ya Kitanzania kwa Watanzania. Inapatikana katika maduka yote ya jumla na rejareja. Anza siku yako na Chai Leo. Chai Leo ni chai iliyotengenezwa katika kiwango cha juu cha ubora, ladha murwa.
Ndiyo.
Chai Leo, majani kidogo, chai nyingi.